Mambo ni gani my beautiful peoples? Hii ni Bongo Info. E bana, nataka ni break down story inamuhusu Harmonize, yeye kama CEO lakini pia msanii kutoka lebo ya Konde Gang. Kama unakumbuka, siku kadhaa nyuma nilikuletea kisa kizima kilichokuwa kikiendelea baina ya Harmonize na Ibra. Ibra ambaye akiwa ni msanii pekee alikuwa amebaki kwenye lebo hiyo ya Konde Gang. Sasa kutokana na mizozano iliyokuwa ikiendelea, waliitwa BASATA ambapo Ibra alihudhuria huku Harmonize akituma mwakilishi wake, ambapo alidai kuwa akipata muda yeye binafsi ndo ataenda BASATA. Sasa leo hii ameumaliza utata wote, na hii ni baada ya kutoka kwenye kikao na walezi wa sanaa Tanzania ambao ni BASATA, na kuzungumza na waandishi wa habari kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, japo vingine hakutaka kuvigusia. Harmonize amedai kuwa kwa hivi sasa yeye hataki pesa yake mwenyewe imtese, akidai kuwa anavuna alichokipanda, ameridhishwa na kila kitu ambacho kinaendelea, akimtakia heri Ibra, akidai kuwa ni msanii huru, hamdai hata shilingi 100 ambayo alikuwa akimdai shilingi bilioni 1. Sasa maoni yamekuwa mengi kwamba how comes ameachilia kirahisi hivyo, na wakati Ibra alishafanya process za kuchangisha watu, yeye binafsi Harmonize akiwa mmoja wa watu ambao walichangia kiasi cha shilingi 100,000 ili hiyo bilioni 1 ilipwe. Ni kivipi sasa watu wameshangaa imekuwa kirahisi hivyo, au amekunja tu moyoni? Lakini yeye binafsi Harmonize ameachilia baraka akisema kwamba Ibra kwa hivi sasa ni msanii huru na afanye kazi zake na anaendelea na mziki wake kama kawaida. Hicho ndicho ambacho kwa ukubwa alikizungumza Harmonize, na pale ambapo aliulizwa kama anaongea na Ibra kwa hivi sasa hakutaka kujibu, akasema tu no comment. Sasa tunamsubiri Ibra atatoka na kuzungumza nini, kama atamwomba msamaha Harmonize, ukilinganisha na kwamba Harmonize amembeba kutoka mbali na vitu kama hivyo. Sasa tutakuletea hapa hapa Bongo Info, usisahau kusubscribe.